Nitumie nafasi hii kwanza niwape pole sana wananchi ambao mmepata kadhia hii ya kukatika kwa mawasiliano ya barabara inayotoka mkoa wa Ruvuma kuelekea mkoa wa Mtwara pamoja na mkoa wa Lindi katika eneo hili karibu na Ndanda maili 6 alimaarufu kama maili 6. Nitumie nafasi hii ndugu wananchi kuwapa pole sana. Na sisi baada ya kupata taarifa kwa kukatika kwa mawasiliano haya tumefanya kila aina ya jitihada kuhakikisha tunafika hapa. Ndugu wananchi, cha kwanza kabisa niwathibitishie Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza anatambua kazi hii ambayo mnaipata hapa na ametupa maelekezo kufika haraka iwezekanavyo kuhakikisha tunatoa suluhu ya muda mrefu ili maisha yaendelee. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais amenielekeza kuhakikisha tunafanya kazi haraka kuleta suluhisho la kudumu. Kwenye upande wa suluhisho la haraka, baada ya kupata maelezo kutoka kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Mtwara, nimekuja na mkurugenzi wa matengenezo nchi nzima wa TANROADS Dr. Christine Kayoza. Maelekezo ambayo nimeyatoa hapa, ndugu wananchi pamoja na abiria ambao mnasubiri kuendelea na safari, baada tu ya kumaliza kuongea hapa, mtaona kasi ya kujenga barabara mbadala ikiongezeka, na nimetoa maelekezo kufika saa 11 jioni hii barabara mbadala iwe imekamilika ili wananchi muendelee na safari kama kawaida. Jambo la pili, nimeelekeza wenye lori hili, maana hapa tunafanya operation, tunataka turudishe mawasiliano haraka iwezekanavyo, walete kreni haraka iwezekanavyo, na meneja wa TANROADS kama ulivyoeleza, huo utaratibu wa kuondoa gari hii ufanyike haraka iwezekanavyo, ili wakati mnamalizia barabara mbadala na safari zinaendelea na barabara hii tuanze utaratibu wa kuirudisha kwenye mawasiliano ya kawaida. Na ili tuweze kufanya hivyo lazima gari hili liondoke. Kwa hiyo na yenyewe au wenye gari nyinyi mkiwasimamia ili gari liondoke haraka iwezekanavyo, lakini kwa usalama, lisilete madhara yoyote, pamoja na haraka tulionayo. Lakini habari njema ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujua kazi ya hii, Wizara ya Ujenzi ametuelekeza tufanye haraka iwezekanavyo kumpata mkandarasi ambaye atajenga barabara ya kuanzia Mtwara Mingoyo hadi Masasi kwa kujengwa upya kiwango cha lami. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanatokana na kutambua kwamba barabara hii imeshachoka, inahitaji kujengwa upya na kwa ukisasa. Kwa hiyo haya tutakayoyafanya ni kama panado ya kuhakikisha mawasiliano ya barabara hii yanaendelea, lakini mwarobaini wa kudumu ambao ni maelekezo ya mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kabla ya kufika mwezi wa 6 anataka kuona mkandarasi yuko saiti anajenga upya hii barabara kuanzia Mtwara Mingoyo mpaka Masasi. Kwa Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mwambe, najua mmekuwa mkiisemea hii barabara kwamba ni ya zamani, imechoka. Kilio chenu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekisikia. Ndugu wananchi, najua mnanisikia maeneo mbalimbali, tunaenda kuleta mwarobaini wa kudumu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyinyi, anawapa pole kwa kadhia hii ambayo imejitokeza, na ndio maana ametuelekeza anataka kuona tuko saiti, tunaleta suluhu ya muda mfupi, lakini kabla ya kufika mwezi wa 6 mkandarasi atakuwa yuko saiti akijenga hii barabara kwa weledi mkubwa. Barabara hii ni ya kimkakati, inaunganisha nyanda za juu kusini pamoja na mikoa ya Mtwara, Lindi, lakini pia hata Dar es Salaam kaskazini. Barabara hii ni ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Rais analitambua na ndio maana analeta mabilioni kwa ajili ya kuijenga upya ili barabara hii iendelee kutoa huduma kwa wananchi wa mikoa hii, lakini kuunganisha Pamoja na nchi yetu.
Sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, wakala wa barabara mijini na vijijini upo chini ya ofisi hii, na hapa tumeongozana na mkurugenzi wa barabara wa TARURA, ninaye RM wa TARURA na timu nzima ya TARURA ya mikoa hii miwili wapo hapa site kwa ajili ya kuangalia barabara zingine hizi, Mheshimiwa Mbunge, ambazo umezitaja. Tayari serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya jitihada kubwa kwa kutoa fedha ya dharura bilioni 30 nchi nzima. Kama ambavyo mnajua, Mother Nature ndio imeleta haya maafa. Mvua za El Nino zimekuwa nyingi sana. Bilioni 30 hiyo imeanza kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutibu zile changamoto zilizopo ikiwemo Masasi mjini, na nyinyi mmepata, na tunaendelea kuona ni namna gani na jitihada zipi zichukuliwe katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya barabara wakati wote na panapitika.
Hapa tulipo tuko eneo la maili 6 ambayo ni maili 6 kutoka katikati ya mji wa Masasi, kwenye uelekeo wetu wa kwenda Lindi, Mtwara mpaka Dar es Salaam. Na tuko hapa kwa sababu ya tukio kubwa ambalo limetokea usiku la sehemu ya barabara hii kukatika, na imekatika sehemu ambako palikuwa na culvert la muda mrefu, na ili eneo kulingana na taarifa za madereva kulijaa maji na baadaye taratibu culvert ikaanza kukatika, na bahati mbaya kulikuwa na lori la ndugu zetu wa Specialized Haulage ambayo wanabeba makaa ya mawe kutoka Songea kuelekea kwenye kiwanda kikubwa cha simenti cha Dangote kule Mtwara, ambako ikatokea bahati mbaya wakati gari imesimama eneo hilo, basi hiyo sehemu ikaanza kuvunjika na kutitia. Na napenda sana kuishukuru serikali kwa sababu baada ya taarifa tu kutoka kwa wananchi, uongozi wa wilaya, na bahati nzuri mimi mwenyewe kama mbunge wa jimbo niko hapa pa jimboni, tulifanya mawasiliano na kuweza kufika sehemu ya tukio, lakini pia kufanya mawasiliano na wenzetu wa TANROADS na hasa kupitia kwa mkandarasi wa MR Civil and Engineering Construction Company ambaye yeye ndio anasimamia matengenezo ya hiki kipande cha barabara. Na bahati nzuri sana hata ofisi zake ziko hapa jirani kabisa. Kwa hiyo yeye alikuwa mwanzo pia kujua hiyo na kutoa taarifa kama msimamizi wa barabara, na nafurahi kwamba TANROADS mkoa walichukua hatua za haraka.